الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. قال العلامة السعدي رحمه الله: أي من تكرر منه الكفر بعد الإيمان، من تكرر منه الكفر بعد الإيمان فاهتدى ثم ضل، وأبصر ثم عمي، وآمن ثم كفر، واستمر على كفره وازداد منه، فإنه بعيد من التوفيق والهداية، فإنه بعيد من التوفيق والهداية لأقوم الطريق، وبعيد من المغفرة لكونه أتى بأعظم مانع يمنعه من حصولها، فإن كفره يكون عقوبة وطبعا لا يزول، إلى آخر كلامه رحمه الله. وروى الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من قول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قال أنس: فقلنا يا رسول الله آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال نعم، قال نعم، إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله عز وجل يقلبها كيف شاء. عباد الله، لا شك نعيش في عصر الفتن، فتن كقطع الليل المظلم. Huenda mtu amepambauka asubuhi fayumsi kafiran wal iyad billah, ويصبح مؤمنا ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. Hivi ndivyo alivyotuelezea Mtume alayhi salat wassalam. A'da almuslim kathirun. Nafsi yako ambayo kwamba iko baina ya kifua chako au iko mwilini mwako ni adui wa kwanza, النفس، هذا العدو الداخلي. ثم أضف إلى ذلك أعداء الخارج، الشيطان والإنس وغير ذلك من الأعداء. Utakuta mwanadamu yuko kwenye haira, amezungukwa na aadaa wengi sana. Lakini mal makhraj ma'ashar al-ahibba? Kwa sababu hii njia ya fita na hawa aadaa waliomzunguka Muislamu itampelekea mwisho aingie kwenye shimo kubwa sana, nalo ni shimo la al-intikasa wal iyad billah. Al-intikasa mawdu' muhimu jiddan ma'ashar al-ahibba, la siyama fi hadha az-zaman. Kwa nini maudhui hii ni muhimu zama hizi zaidi? Lianna al-fitan fi hadhihi al-azmina, fitan ziliyoko sahihi ni nyingi kuliko fitan zilizotangulia. Na ikiwa wale waliotangulia rahimahumullah walikuwa wakiogopa sana al-intikasa anid-din, kupenduka na kupotoka kwenye barabara ya haki, Hili jambo liliwaliza wengi sana katika salafu salih. Wengi sana liliwaliza jambo hili. Na ukumbuke zama zao hakuna fitan nyingi kama zama hizi. Kwa sababu Nabii alayhi salatu wassalam fi sahih yaqul ma yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun min alladhi ba'dahu sharrun min alladhi qabla. Kila zama zinakazokuja ni shari kuliko fitan, yani nyingi. Fanahnu naishu hadha al-asr wal iyad billah. Hii asr yataka fiqhi ya hali ya juu sana kuishi asri kama hii. Wallah yahtaju fiqh ya tena ya utaratibu sana. Ukiteleza kwenye hiyo masala utaingia kwenye masala ya al-intikas wal-inhiraf wal-iyad billah. Na hii ni aibu kwa mu'min. Wala yajuz lilmu'min an yantakis wa yanharif, apondoke awache barabara ya haki, hadha la yajuz. Lidhalika kulli yawm sharia imetokea tukiswali tusome Fatiha, na ndani ya Fatiha kuna aya tusoma ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim. ايش maana hadha? Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushie intikas, uthubutu kwenye barabara ya as-sirat al-mustaqim. Lianna al-hidayah anwa', kuna hidayatu at-tawfiq war-rashad, yani hidayah ya ilmu ya kukuongoza kwenye haki. Baada kuijua haki wahitajia hidayah nyingine. Kwanza wahitajia hidayah irshad, uambiwe haki ndio hii, akufundishwe hii ndio haki, hadha irshad. Baada ya kuiona haki wahitajia hidayah ya tawfiq, kwamba Allah kuyafikia uifuate ile haki. Bado haitoshi, baada ya kuijua haki na baada ya kuifuata haki wahitajia hidayah ya tatu, inaitwa hidayatu thabat ala alhaq, na ndio hii. Hii ndio inakukinga na intikas wal iyad billah wa inhiraf, usije ukapotoka ukipata hidayatu thabat ala alhaq. Alafu kuna na hidayah nyingine yaitwa hidayatu tawfiq lil'amal. Hizi zote ni hidayat sisi twazihitajia ili usifanye intikas, ukapotoka ukakuondoka kwenye barabara ya haki, ukaiwacha as-sirat al-mustaqim ukaenda kufuata as-subul al-mudhilla, ukafuata barabara za batil zikakupotosha. Hadha mawdhu' muhimu jiddan sahi, kwa sababu kule kuepuka intikas yataka fiqh ujue. Kwanza uelewe barabara ya sawa ni ipi, alafu uijue na ile barabara makosa ili usiangukie pale. Hizi ni fiqh mbili la budda kila mu'min aweko na ibra nazo, wa illa tukikosa ilmu kama hii, tukakosa hidaya kama hii, utaingia kwenye intikas, yani utapotoka kwenye barabara ya haki. Na ukiingia kwenye intikas utakuwa umeingia kwenye nifaq wal iyad billah. Lidhalika hii aya Allah awasifu wanafiq kwamba hii ndio tabia yao, amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Sasa itakuwa ni hivyo, hiyo ndio tabia yako. Washika mstari wawacha, kesho washika tena mstari wawacha. Hadha alamatu nifaq wal iyad billah. Lidhalika mwisho mbele ya aya akasema bashiril munafiqin, fadalla ala anna haula munafiqun, na hii ndio alamat النفاق والعياذ بالله. Na mu'min siku zote ni lazima akae mbali na asbabu nifaq, na ni katika asbabu nifaq al-intikasa. Al-intikasa, na hii ni maudhui muhimu sana. Lidhalika wale watakaoshika mstari mara anapotoka mara anarudi mara anapotoka, ايش السر في هذا؟ Fihi dakhan fi qulubihim, kuna dasais za nifaq ndio zimewafanya fanye hivi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akabashiria adhabu kali kwa sababu ya tabia yao hiyo. Yu'minun thumma yakfurun thumma yu'minun thumma yantakisun wal iyad billah. Fallah Allah ma'ashara almu'min, jua kwamba alama kama hii fanye bidii sana isikushike, na ni lazima uijue, lazima uijue. Ndio maana leo insha Allah taala tutaangazia masala haya, asbab al-intikasa. Mata yantakisu almu'min, pindi gani mu'min hupotoka kwenye barabara ya haki? Viko vitu kiparaga akifanya zitasababisha upotoke barabara ya haki, na hizi vitu lazima uzijue, uzifahamu na wala usijikue. Sema hizi mimi nazijua zote. Intabe, huyu ndo mtu wa kwanza anaingia kwenye mtego wa shetani. Ndio angalia hii hadithi ya Anas alipomsikia Mtume sallam kila siku asema ya muqallibal qulub thabbit qalbi, huwa Rasulullah. Haogopei kupotoka. Kwani mtume hupotoka? Hapotoki. Alayhi salatu wasallam maasum.
Lakini mpaka Anas akamuuliza, sema tukamuuliza, ya Rasulullah, sisi tumekuamini na tumeamini kitabu chako ulichotuletea, atakhafu alaina, bado watuogopea sisi nifaq? Tumekwambia naam, naam, innal quluba baina isba'ain min asabi'i Allah azza wa jalla yuqallibuha kayfa sha. Na naam, bado mimi nawaogopea nyinyi. Allahu akbar. Hii ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, awaambia min afdalin nas ambao ni ashabi. Sisi tuambiwe nini maashara alahibba? Tuambiwe nini? Ahwali zetu ni hizi, subhanallah, hatta tastahi min dhikriha. Utasikia haya kuzitaja, na tumejawa na imani, hakuna wenye kuamini kama sisi, mashaallah. Yani mtu ametamakkan moyo wake. Intabe, hapo ndipo mahali shetani wawawinda watu wengi. Kwa hivyo zijue leo hizi asbabul intikasa, zisikilize vizuri, uzifahamu, uziepuke ili usiingie kwenye nifaq wal iyadha billah. Asababu alawwal, sababu ya kwanza inamfanya mu'min kuacha barabara ya haki na kupotoka na kupotea, dhaifu iman. Dhaifu iman, imani dhaifu. Iman sote tunajua kwamba iman ni kitu cha kuzidi kikipungua. Ukifanya mema imani yako inakuwa kama mti. Ukifanya maasi imani yako inashuka, inakuwa dhaifu. Sasa pindi unapofanya maasi imani yako ikawa dhaifu, huyu mara nyingi hupotoka zikija fitan, hathubutu, kwa sababu hana imani ya nguvu ya kumthibitisha nyayo yake asipotoke barabara ya haki. Kwa hivyo hii ndo sababu ya msingi, dhaifu al-iman wa dhaifu al-ikhlas lillahi azza wa jalla. La budda min muraja'ati al-iman. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia, fasalu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum, muombeni Allah saa zote aongeze nguvu ya iman kwenye nyoyo zenu. Fallah Allah ma'ashara al-ahibba. Dhaifu al-iman chanzo chake nini? Ma sababu? Sababu ya mtu imani yake kudhoofika nini? Ni qillatul a'mal as-salihah. Amal njema zikiwa chache na machafu yakawa mingi, imani yako itadhoofika. Kwa sababu al-iman yazidu bit-ta'ah wa yanqusu bil-ma'siyah. Ukifanya mema imani inakuwa, na ukifanya mabaya imani yako inakuwa dhaifu. Sasa kipindi umefanya mabaya mengi bila ya kutubia, imani yako ikawa dhaifu kwenye moyo, ikija fitan, huyu mara moja atabebwa tu mubashara, atabebwa na shubha au fitanu shahawat wal iyad billah. Kwa hivyo mu'min siku zote ni mtu wa kufatish qalba, anauchunguza moyo wake. Je, mimi nazidisha iman ama napungua? Kama wapunguza iman, haraka tafuta matibabu, urudi nyuma, urakibishe moyo wako, wa illa fitna zikitokea, wewe ndio kiindwa cha kwanza utakao kuwindwa na shetani. Kwa hivyo usikubali kuingia kwenye hawi kama hiyo. Dhaifu iman sababu yake ni qillatul amal as-salih. Sote tunajua kwamba dini yetu ya Kiislamu imesimama kwenye misingi miwili. Alla yu'bada illa Allah, asiabudiwe illa Allah, au ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, alla yu'bada illa bima shara, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sharia aliyoiweka kupitia mtume wake alayhi salatu. Hii ndio misingi miwili ya iman muhimu sana. Je, wayajua, wayasoma alla yu'bada illa Allah? Wajua ibadatullah wahda ni vipi? Wajua shirki ni vipi? Mutaba'atu rasul ndo sharti ya pili. Je, wajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na nini? Hii sasa itarudi kwako wewe mwenyewe, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam alisema talabul ilmi faridha, ma qala sunna qal faridha. Sasa jiangalie wewe mwenyewe kwenye faradhi hii ya elimu uko wapi? Kila mmoja atajibu mwenyewe. Jiangalie umri wako, umetenga masaa mangapi ya talabul ilm? Kila mmoja ajiulize. Kwani si faradhi hii? Sote tu kila mmoja talabul ilmi faridha, talabul ilmi ingia mtaani, kila mmoja akwambia talabul ilmi faridha. Tayib, twende kuitabikisha hii hadithi. Kam saat lak fi talab alilm? Umetenga masaa mangapi? Hadith wala haraj, kila mmoja anaona udhaifu tuko nao, hii haipingiki. Kwa hivyo lazima tufundishane maashara alahibba. Hizi ndio visababu hupata mwanya upotevu kaingia kwenye moyo wako bila kujua. Kwa hivyo dhaifu iman huondoshwa kwa kutafuta ilmu, ilmu nafi ambayo itakutuma kwenye amal salih. Ile ilmu itakutuma ufanye amal salih.
Zile amal salih ukizifanya ndio tuqawi iman. Sasa imani yako itakuwa na nguvu, haitakuwa na udhaifu. Idhan adui hatopata kupenya kwa sababu moyo uko na nguvu kabisa ya iman. Thaniyan, السبب الثاني katika asbab za al-intikas wal-inhiraf عن الصراط المستقيم الجهل بالدين. الجهل بالدين, ujinga ni kitu cha hatari sana. Ujinga ni kitu cha hatari sana. Kwa sababu kila ukiwa mjinga, kila ukikaa mbali na jambo la sharia, na kila ukiwa na ilmu, kila ukiwa karibu na mambo ya sharia. Na sote, hakuna mtu hata mmoja sahihi haelewi muhimu wa kusoma. Basi tu tunataka kuhimizishana na kukumbushana. Dalili ziko nyingi kwenye Qur'an, fadhila ya talabul ilm, na kwenye hadithi za Mtume alayhi salat wassalam. Lidhalik maashara al-ikhwan, hilaqul ilm, hilaq za ilmu, hilaq za elimu misikitini ndiyo isma baada Allah. Baada Allah hakuna kitu kitakukinga na fitan na kupotoka kama kukaa kusoma ilmu. Lidhalika chunguzeni ahlu dhalala, chunguzeni wale watu walingania upotevu. Wallahi utawakuta jambo la kwanza hukuvunda na kuhudhuria majalisul ilm. Nyinyi chunguzeni barobaro wetu wengi hawa wamewindwa, mwajua mazingira gani wamewindwa kupitia mazingira haya, ambao usihudhurie ilmu sahihi ikisomeshwa, ambiwa msihudhurie. Hawa ni wale waoga, hawa ni wale hawajui, waficha mengine wasema mengine. Njooni kwa nani? Njooni kwangu mimi ambaye ni jasiri. Thumma baada dhalik al-ihtiraq, al-iyadha billah. Lidhalika wangapi leo wamepata hidayah akikaa kwenye halaka ya ilm akapata aya moja, hadithi moja, ikawa ni sababu ya yeye kubadilika. Wallahi kathir hadhihi almajalis ahyat quluban kathiran. Hii majalis za ilmu zimehuisha nyoyo nyingi zilikuwa zimepotoka. Kam minan nas wana shubha, wakija kikaa wakisikiliza, subhanallah, kumbe masala ni hivi. Fahimu bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala, wakafahamu haq kwa sababu ya kuhudhuria majalis za khairi kama hizi. Lidhalika kila mtu akiwa mbali na mazingira ya ilmu na majlis za ilmu, kila akiwa mbali na as-sirat al-mustaqim. La budda min hadha, kwa sababu dinu al-islam din ilm, ma huwa din jahl, ma huwa din jahl, ni dini ya ilm na talab. Lidhalik wataka isma baada Allah, wataka kuwa na isma na fitan na shubuhat wa ghair dhalik, lazim majalis al-ilm. Biidhnillah hautapotoka, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thabat, atakupa uwezo kutopotoka. Lidhalika baadhi salaf, mmoja katika salaf salih alikuwa yuwafa katika sakaratul maut, aulizwa swali. Hawa ni watu waliofahamu lakini ilmu ladha yake. Wewe watamani nini wafa saa hizi? Waenda zako akhira. Duniani kuna kitu gani utakuja kukitamani ukienda zako akhira? Utamani nini kwenye dunia isikatiki? Akasema mambo matatu. Qiyamul layl, hii ndo nitaikosa, maana baada ya kufa hakuna ibada, kwa hivyo nasikitika nitakosa hiyo qiyamul layl. Jambo la pili akasema siyamul hawajir, kufunga siku za joto kali, hiyo pia nitakosa. Siyamul hawajir, na kufunga siku za baridi, kila mmoja sahali kwake, siku za joto sasa uwe sumu. Na jambo la tatu asema nitajuta muzahamatul ulama birrukab, kupiga magoti kwa ulama nitakosa kusoma. Haya ndo mambo matatu natamani, kwa sababu kanu yaarifuna qadra hadhihi almajalis, wanajua kupiga magoti kusoma kwa maulama ndio isma baada Allah subhanahu wa ta'ala, na fitan na shubuhat na dhalalat. Kwa hivyo wangapi katika Waislamu leo, wallahi ukiangalia sababu ya kupotoka kwao ni ujinga. Hawa tunaowaona katika ndugu zetu hivi wanavyofanya sasa, haya hizi dhalalat mnaoziona na bid'at tunawahurumia sasa. Sababu nini? Ni ujinga. Mtu hataki kusoma, hataki kukaa kwa alim kujua dini. Thumma baada dhalika kutukuliwa makundi kwa makundi, akipelekwa huko akipelekwa kule, wakisumbuliwa, wakipoteza. Yote haya yamekuja kwa sababu ya kuepuka hilaqul ilm. Lidhalik wataka usalama wako kwenye dini, rudi kwenye majalis ulama, tukua ilm sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotoka kwa Allah, thumma muombe Mola wako subhanahu wa ta'ala uangalie, biidhnillah hautapotoka. Athalith, sababu ya tatu katika asbab ambazo kwamba uchangia kumpotosha mu'min kwenye as-siratul mustaqim, al-ardhu su Walmujtama'u su, ni ardhi mbovu na kuishi kwenye mujtama mbovu. Mujtama ukiwa umeharibika, fasha fihi alfawahish wadhalalat, kama waweza bora ni kutafuta sehemu ambayo kwamba hakuna masala hayo, ukakinga dini yako, ukahifadhi dini yako, kwa sababu ukisahibiana na watu waovu fil ghalib watakuathiri. Nitawapa mfano fi sahihain min hadith Abi Sa'id, kisa cha yule bwana aliua 99 nafsa. Huyu bwana katika waliotangulia Mtume alayhi salatu wasallam atuambia aliua nafsi 99 kawaua. Fasala ala a'lami ahli al-ardh, akauliza nani mwanachuoni mkubwa sahihi? Fadulla ala rahib, yule mwenye kumlekeza akakosea, akamlekeza kwa mtu wa ibada. Ni jahil lakini ako na ibada zake. Watu wengine wao ni hivyo, yaabuduna Allah ala jahl, takuta sala za faradhi na za sunna, somo za faradhi na za sunna, sadaka za kila aina, maana ujahil. Akaambiwa akamuuliza fulani, maana tumuona yule atoki msikitini mashallah kidha kidha, ni mtu tu wa ibada, kumbe hana ilmu. Akaelekezwa kwake, akaenda akamwambia, fasalahu, akamwambia inni qataltu 99 nafs fahal li min tauba, waonaje mimi nina tauba, nishaua watu 99. Huyo alikuwa jahil maskini, akamwambia la, hakuna tauba kwako, hakuna. Wewe watu wangapi? 99. Asala wewe hakuna tauba. Shufu jahla, na yeye aogopa kusema sijui, maskini. Kumbe yule ujinga ndio ulomuua. Akamwambia ala, fakammala bihi almi'ah, ikawa kama tauba sina, akamaliza na yeye. Huyo aliuawa na nini? Kwa ujinga. Aliuawa na ujinga wake, kutoa fatwa bila ilmu, ile fatwa ikaenda ikamuua, wal iyadha billah. Na hii ndo hatari. Lidhalika shaitani, alim mmoja kwake ni uzito kuliko 1000 abid, 1000 abid. Lidha qalu للشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله، حصل قصة، هذا كان إمام جليل من أئمة الحنابلة، رجل صالح عالم، lakini watu tu wafanya shirki kwenye kaburi yake. Siku moja alipokuwa anatembea, hasala lahu ghaib, kulikuja kiwingu kikamfinika harara, kisha yatoka sauti, ya Abdul Qadir ana rabbuk, ya Abdul Qadir ana rabbuk. Sauti yatoka kwamba mimi Mola wako, ya Abdul Qadir, mimi Mola wako, nitakuzungumza naye. Akatunda kokoto wala mchanga akarushia, akamwambia ikhsa adu Allah, ndoka wewe adui ya Allah. Subhana. Lakini rajul kana alim, na hii ndio faida ya kuwa alim, kuna ilmu. Kumbe shetani tasawwara la, akamwambia shetani ya Abdul Qadir, akamwambia adlaltu qablaka 70 abid, mimi nishawapotosha kabla yako wenye ibada 70. Wakafura, mimi nimezungumza na Allah leo, atangaza leo nimezungumza na Allah. Huyu shetani akamwambia na wewe kwa nini nimeshindwa kukupotosha? Ilikuwaje mbona nashindwa kukupotosha wewe? Akamwambia li annani a'lamu annahu la nabiyya ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam, an-nabi sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya, hadha fadlul ilm. Angalia kwa ni mwingine mjinga afanya ibada tu, leo mimi nimezungumza na Allah, subhanallah, huu takallam ma'a shaitan wal iyad billah, hadha fadlul ilm. Huyu bwana akauawa na ujinga wake, akaenda kwa mwingine akauliza alim, akaambia nani atakuziwia na tauba wewe? Akamwambia tubia sasa hivi, lakini akampa wasia, akamwambia intaliq ila ardhi kadha wa kadha, toka ardhi hii ardhi toka, nenda ardhi nyingine, biha unasu yaabuduna Allah, kule kuna watu wanamwabudu Allah, fa'budillaha ma'ahum, kamwabudu Allah pamoja na wao, wala tarji, hapa ndo mahali shahid, wala tarji ila ardhik, usirudi ardhi yako, fa innaha ardhu su, ni ardhi mbovu. Kwa hivyo maana hadithi ni kwamba ina maana huyu bwana aliua watu kupitia nini? Ushawishi wa ardhi yake. Ardhi yani maana wale watu wanaoishi. Kwa hivyo ina maana huyu bwana aliathiriwa na ashabu su, watu waovu, mpaka akapelekea kuua mi'atu nafsi, nafsi 100, sababu alikuwa kwenye ardhi su. Lidhalika mwisho wa hadithi alipotoka barabarani akafa. Alipokufa malaika akazozana. Malaika wa rahma sema huyu ametubia, ametoka tauba lillah. Malaika wa adhabu sema huyu hajafanya mema, hum mabaya matupu. Allah akatuma malaika kwa sura ya binadamu akahukumu, akamwambia ile ardhi iliyo karibu na yeye ndio mtu wa huko. Asema al-Hasan rawi al-hadith, falamma kana yamut, ile sakaratul maut, abda sadra, kifua tu kidogo kilimailika ile ardhi nyingine.
Ikazidi upande wa rahma, akachukuliwa na malaika wa rahma akaingia peponi kwa sababu kifua tu kilimailika huko. Allah. Angalia, ametoka tundu ya sindano kuangamia huyu mtu. Alipomuuliza mjinga alimpeleka kwenye barabara mbaya, lakini kilichomokoa nini baada Allah? Alilm. Alimuuliza alim ndo akapata natija mzuri kama hii. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Min asbab al-intikas ibad Allah, ni katika asbab za intikas luzumu dua. Luzumu dua, mtu saa zote muombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat, kama alivyokifanya Mtume alayhi salatu wasalam, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala din. An-nabi sallallahu alayhi wasallam ma'sum, sote tunajua, lakini hadha ta'lim li ummati, huku yatufundisha sisi, yani saa zote tukariri hii dhikr muhimu sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukupa thabat au akikupa thabat hukuwafikia ukahudhuria kwenye hilakul ilm, na maana kipale utapata isma min kulli alfitan. Lidhalika kila mu'min yataka awe na khauf, hakuna kujikua, hususan asri hizi. Lazim al-ikthar min ad-du'a saa zote, ya muqallib al-qulub ya muqallib al-qulub, bihadha tanju biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Min al-asbab, ni katika asbab al-ikthar min dhikrillah. Al-ikthar min dhikrillah, saa zote umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikrullah inakupa moyo uhai, inaleta hayatul qulub. Moyo kama hauna dhikrullah hufa, na ukifa ndo chanzo cha kila shari. Sasa vipi utauweka moyo wako hayyun bil iman? Saa zote talhaj bi dhikrillah, ulimi wako saa zote ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu, ule bwana mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam kad kathurat alayhi, ibada za sunna zimekuwa nyingi nyingi, ibada za sunna zimenilemea ni nyingi, nataka sunna hii, nataka sunna, sasa nashindwa, mimi naweza faradhi tu. Akamwambia baada ya hapo, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih, wewe nipatie jambo moja tu nishikilie, tosha, sitaki masala hii na sunna ile yanchanganya, au sina wakati au siwezi. Amelemewa. Na akamuuliza ambaye ni rahim kwa umma wake alayhi salatu wassalam, ana huruma, akamlekeza akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke kumdhukuru Allah, saa zote mdhukuru Allah, itatosheleza ibada za sunna zote ambazo huwezi, lakini saa zote tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akbar. Tena la siyama katika dhikri yako usikose alkalimatul arba'a, zile zilma zinne au vitano, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Hii dhikr yataka uishikilie sana sana sana, maana imekuja fadhila zake hadithi, akili ya shangaa fadhila ya kalima kama, bali imekuja min ahabbil kalimati ila Allah, ni hizi dhikr. Imekuja kwenye hadithi nyingine ya Abdullah ibn Abi Aufa kuonesha kwamba hizi dhikr tano, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, ambaye hawezi kuhifadhi Qur'ani hata sura moja yamtosheleza ashike hizi dhikri tano. Hizi kalima tano akizishika sawa sawa itamtosheleza hata kuhifadhi Qur'ani kama hawezi. Wangapi katika sisi hatuwezi kuhifadhi Qur'an? Kathir. Shikilia hii dhikri, itakutosheleza an hifdhi al-Qur'an. Imekuja min hadithi Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم kwamba jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqal, alikuja mmoja katika masahaba kwa Mtume alayhi wasallam akasema, inni, sikiza swala alouliza, la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'an, Fatiha peke yake, sura zingine zote nimeshindwa kuhifadhi, nimeshindwa, siwezi. Sasa akamwambia Mtume sallam, fa'allimni ma yujzini minhu. Tazama hapa, fa'allimni, nifundishe, ma yujzini, kitu chengine ambacho kitanitosheleza na kuhifadhi Qur'an, maana ninashindwa, siwezi. Sasa niambie kisomo chengine au dhikri nyingine ambao lao nitaishikilia itanitosheleza na masala ya kuhifadhi Qur'an. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sema hizi kalima tano, yatosha na kuhifadhi Qur'an hata kama huwezi, mafi ishkali. Thibiti hizi kalima tano usiziache. Na huu sahaba radhiallahu alikuwa na akili, faqih radhiallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, hadha li, hadha li, hadha lillah, kweli hizi zote ni za Allah, kumsifu Allah na kumdhukuru Allah. Famadha li, yangu mimi ni ipi? Hii ni ya Allah, zote sifa zake na dhikri yake. Yangu mimi ni ipi? Faqala, mtume akamwambia kul, sema sasa yako wewe, dua yako, sema Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Asema rawi hadith, akainuka mbele ya mtume amefunga mikono hivi yote miwili, aondoka ameyafunga mikono, yani amezihifadhi simshopoki hizi kalma. Akafundisha ya haki ya Allah, akafundishwa na za kumnufaisha yeye. Akaondoka pale mpaka mtume akacheka akasema, ama hadha faqad malaa yadahu min alkhair, huyu amejaza mikono yake khairi yote, amejaza kwenye mkono. Allah akbar. Angalia adhkar kama hizi muhimu jiddan, wa kam naghfulu an, wangapi twaghafilika na adhkar kama ya kutosheleza hata min mas'alat alquran. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe tu kutaka kufuata fadhila kama hizi, ama kama hutaki, lakini sheria imekuwekea makhraj, imekuwekea njia nyingine sahali, basi jihurumie nafsi yako. Ya mwisho kumalizia, na ambao ni sababu muhimu sana, ifsadu dhatil bain. Ifsadu dhatil bain ni katika sababu za mtu kupotoka na kufanya inhiraf. Ni mtu saa zote awaona wawili wako pamoja akawachokora mpaka akawatetanisha. Hii ni tabia mbaya sana, na wallahi wengi utawakuta wenye tabia hizi utawakuta ni munharifin, munharifin anil jadda. Allah watia adabu akawapa intikas anis sirat almustaqim. Shughuli yake ni kuhakikisha baina wawili kuwatenganisha, ni mume na mke, ni baba na mwane, ni mwalimu na mwanafunzi wake, ni mwanafunzi kwa mwanafunzi mwingine. Hadha shughulu tahrish baina, mpaka akahakikisha amefisidi moyo wa huyu na huyu, watu wamechukiana, pengine wamepigana, hiyo ndio furaha yake. Hadhihi min a'zami asbab al-intikas. Huyu hupata adabu na Allah subhanahu wa ta'ala akamtia kwenye intikas. Imekuja kwenye hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala ukhbirukum, siwapi habari, bi afdala min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa, niwape habari jambo ambalo kwamba lina thawabu kubwa zaidi ya sala na kufunga saum na sadaqa, zaidi ya sala na siyam na sadaqa, yani za nafila, si za faradhi, za nafila. Niwaambie habari amali ambayo inashinda hizo kwa thawabu. Qalu bala, masahaba akamwambia bala ya Rasulullah. Qala, akasema islahu dhatil bain, kufanya bidii kusuluhisha wawili walioteta wakakosana. Hii ni amal kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, islahu dhati bain. Thumma qala, kisha akasema fa inna fasada dhati albain hiya alhaliqa, kwa sababu kufisidi, kuharibika baina wawili wanaopendana, hiyo ndiyo halika, yani hunyoa. Wa fi lafdha akasema Mtume, la aqulu tahliqu ra'sa, sisemi kama inanyoa nywele za kichwa, wala inna, kama akasema mwisho hadithi, lakin tahliqu din. Mtu akiwa saa zote hufisidi baina watu wawili, hunyoa dini yake, hana dini tena, hupotoka, kantakisa, kanharif. Allah mtia adabu, akampa inhiraf, akampa intikas kwa sababu ya kufisidi baina wawili walikuwa wako pamoja. Hadhi amal sayyi jiddan, ni amal mbaya. Fallah Allah maasha ikhwan, tuacheni tabia maneno mengi, maneno ambayo kwamba tena ala wajhi al-ifsad. Hii ni amal mbovu, na utawakuta watu kama mara nyingi wallahi ni munharifun, hawako kwenye ajada as-sahiha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari' fi ridak, ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم الجنة. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض.